Tutatekeleza ile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia ile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tayari tumepanga vile tutaitekeleza chini ya mpango wa Bottom Up. Na nimekuja hapa kuwaambia mwaka ujao, priority number 1 katika budget yetu ya kwanza, tutaweka bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira kwanza. These young people. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mikinduri, hawa vijana si ni watoto wetu tumewazaa? Si tumewasomesha? Si wengi wako na certificate, diploma na degree? Mimi ninasema kabla hatujapanga mambo ingine yoyote, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kwa agro process ili hawa vijana wapate ajira kwanza. Tunaelewana? Hatuwezi kukubali ati kila siku tunapanga vile viongozi watajiongezea mamlaka. Ati tubadilishe katiba, sijui huyu apate mamlaka, sijui yule tupate position, sijui yule. Wangoje kwanza na mambo ya kubadilisha katiba. Tubadilishe kwanza uchumi ili hawa vijana wapate ajira na tuweze kuwaokoa wasiangamie kwa mambo ya madawa. Tuko pamoja watu wa Mikinduri? Jambo la pili, nataka munisikize vizuri. Jambo la pili, leo katika Kenya watu milioni 14 wamewekwa kwa CRB blacklist. 14 million Kenyans are today blacklisted kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Hakuna vile Kenya, jameni, watu wa Mikinduri, inaweza kwenda mbele kama Wakenya milioni 14 hawawezi kufanya biashara kwa sababu wameingizwa kwa CRB na hawawezi kwa sababu ya mambo ya madeni. Mimi ninasema hapa, mwaka ujao ukiona wale wengi ambao wamewekwa kwa CRB ni hawa watu wadogo wadogo hawa na biashara yao kidogo kidogo hiyo na mambo ya hapa chini. Ni kweli ama si kweli? Wale milioni 10 wako, milioni 14 wako CRB, si ni hawa wananchi wadogo wadogo hawa? Na ni kwa sababu ya madeni ya Fuliza na madeni ya Mashailok. Mimi ninasema mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 katika hazina ya micro, small and medium enterprise, ili hawa wananchi ambao hawana title deed na hawana security wanaenda kukopa kwa Fuliza, wanaenda kukopa kwa Shylock, wawache kukopa huko, tuwapatie mahali wanaweza kupata pesa kwa riba ya chini, ili tusiwaingize ndani ya CRB. Wakenya wote wajumuike katika kuendesha taifa letu mbele. Nyinyi mnanielewa watu wa Mikinduri? Tunakubaliana tupange biashara ya hawa watu wadogo kwanza ndio iweze kuinuka. Jambo la tatu, mimi ninasema tutaweka pesa ya serikali kwa mambo ya kilimo. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo, I know what I am saying. Kama tunataka kubadilisha Kenya, haiwezi kubadilika kabla ya kubadilisha kilimo. Mimi ninasema tutaweka pesa ya serikali, kama ni mbegu, kama ni mbolea, kama ni kupanga soko, ili kila mkulima apate bei ya sawasawa ya chai yake, ya kahawa yake, ya maziwa. Na nimeona hata huku mko na mambo ya maziwa. Tuhakikishe ya kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, tupunguze gharama ya maisha na kila mkulima awe na pesa mfukoni. Watu wa Mikinduri, mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu kuwauliza. Kuna wale wanasema tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi. Mimi ninasema wangoje kwanza, tubadilishe uchumi, tuanze na hawa vijana, tuwapangie ajira. Tubadilishe uchumi, tupange biashara ya hawa watu wadogo wadogo wameingizwa kwa CRB, tuwapangie pesa, wafanye biashara yao, wainuke. Tupange kilimo kwanza, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa na tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima. Nyinyi watu wa Mikinduri, mimi nimekuja kuwauliza. Niko na maswali tatu peke yake. Tatu tu peke yake. Swali ya kwanza, nyinyi Mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wa uchumi nione kwa mkono, wale wanasema tubadilishe uchumi. Si ndio jameni? Si tubadilishe uchumi kwanza? Hawa vijana wetu tumewasomesha, tuwapangie kazi, wapate ajira. Na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wanahangaika na Fuliza na mambo ya CRB, tuwapangie vile wanaweza kupata pesa wainue biashara yao. Na tupange kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, tufukuze njaa. Ama namna gani? Kwa hivyo tunakubaliana tunabadilisha uchumi. Mambo ya katiba ingojee, sarakasi ya rege ingojee, tupange uchumi kwanza. Hebu nione wala wanakubaliana na mimi tumepanga namna hiyo. Sawa sawa. Jambo la pili. Sisi tumekubaliana tunapanga hii mambo ya uchumi. Tukipanga hii uchumi, mnataka tungojee juu ambaye hatujui itafika lini, ama tuanze na hapa chini? Tuanze na hapa chini. Hapa kwa hawa vijana tuwapangie kazi, wapate ajira kwanza, na hawa wafanyabiashara wapate pesa ya kuinua biashara yao hapa chini. Yaani mnasema bottom, hapa bottom. Hapa Hapa mahali jobless wako. Alafu tupande up. Yaani mnasema bottom alafu up. Yaani bottom up. Mmekubali bottom up. Wapi watu ya bottom up hapa? Sawa sawa. Sawa sawa. Tuko pamoja watu wa Mikinduri. Sasa mimi niko na swali ya mwisho. Mtanisaidia kujibu swali ya mwisho? Mtanisaidia watu wa Mikinduri? Mimi nauliza nyinyi watu wa Mikinduri. Sawa sawa. Sisi ndio tulipanga ile serikali ya 2013. Si tulikataa ukabila, tukakataa chuki na migawanyiko, tukaungana watu milioni 8, tukaunda serikali 2013. Tumejenga reli, barabara, stima, nini, mambo hiyo yote. Si tumeungana tena 2017 tukaunda serikali tena, ama ni aje? Si tumeungana tena tukakataa ukabila na chuki. Sasa mimi nauliza nyinyi, mimi nataka niwaulize sasa, nyinyi mnaniambia ati kuna mtu anaweza kutuambia saa hii ati sisi watu milioni 8 hawa tulipanga serikali 2013 tukashinda, tukapanda serikali 2017 tukashinda, ati sisi watu wote tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka tuende tuletewe mtu ya kitendawili ati atuongoze? Ah, bana bana. Sio ni madharau makubwa sana? Sio ni matusi? Yaani mimi nauliza nyinyi watu wa Mikinduri, wacha tuseme ukweli. Wacha tuseme ukweli. Yaani sisi watu milioni 8 tumepanga serikali mara mbili, tumeshinda. Alafu mtu anatuambia leo ati tumekosa mtu ya kutuongoza sisi watu wote hawa, mpaka tuende tukodeshe mtu ya kitendawili, mtu ya kung'oa reli, mtu ya kutupa mawe, mtu ya kuvunja machama, ati akuja aongoze sisi? Ah, bana bana bana. Hiyo ni madharau makubwa sana. Hiyo haiwezekani. Ama nyinyi watu hapa Mikinduri mnakubali hiyo story? Ati tupangiwe mtu ya kitendawili ati akuja atuongoze? Kwani sisi hatuwezi kujipanga? Mimi nauliza nyinyi, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye akitafuta kiti ya rais, kitendawili alisimama na yeye? Mtu ya katikati alisimama na yeye? Wale wengine wa Serelak walisimama na yeye? Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta mpaka tukaunda serikali mara mbili? Ama ni aje? Sasa nani anawaambia hawa hatuwezi kupanga hiyo serikali ya 2022? Si tulipanga ya 2013? Si tukapanga ya 2017? Hii ya 2022 itatushinda kweli? Si hii tutapanga? Wale wanasema tuko tayari kupanga hiyo ya 2022 nione. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Watu wa Mikinduri tumekubaliana. Niliambiwa na mbunge wenu ya kwamba kuna sako, kuna cooperative ya kina mama. Wapi hiyo cooperative ya kina mama iko wapi? Wako hapa? Nimeambiwa ya kwamba hiyo cooperative ya kina mama ni, ngoja. Hiyo cooperative ya kina mama niko Niko na shilingi 500,000 ya kusaidia hiyo cooperative ya kina mama. Sawa sawa, tuko pamoja. Na vile vile tuko pamoja. Tumekubaliana watu wa Mikinduri, tumekubaliana tunaunda serikali pamoja na nyinyi next year. Tunaunda serikali pamoja na nyinyi next year. Hebu nione kala wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Hapa niko na viongozi wengine wengi. Niko hapa na muungwana anaitwa Dr. Mutunga, awasalimie. Mose. Haya, wacha huyu aongee, nimekusikia.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Josephat Kabeabea alinituma akaniambia yeye ako kazini nje kidogo, atakuwa hapa siku zijazo. Halo, Harambee! Harambee! Naruto wanthakari thambwana mbie ena eriga ĩrĩa ũraĩ. Naruto wanthakari thambwana mbie eriga ĩrĩa ũraĩ. Sasa Mheshimiwa Rais, ndi naibu wa Rais, hawa watu wa Mikinduri ni watu wakarimu sana, ni watu wamesimama na wewe kindete. Antu betu ibo kona nchambe u ibo miendete ibana bendete Ruto batonye na njara ibo kwenda kwithira bwi thirikari ne yite bukare amantu ya gitendawili bukare amantu ya witwa tialala bukare atibim bukare amantu yothe bukarwa mano inyachu no askari kinyarumwa kinyamwithirwo mantu yothe ukarwa manoe na atwitiania wesi turwaminwe tibim. Tuko pamoja.
Haya,
Bwana awabariki. Asante sana.
niko hapa na Mheshimiwa Lindikiri, mbunge wa kutoka Buuri.
Antu a Mikinduri athoni bakwa muweni. Bwana Yesu asifiwe. Twine karemba kakauga atiri kwa Waing'a nticoka kairi tiu ndaunyukite ngiuma kwa Waing'a, ndaunyukite ngiuma kwa Waing'a, Jesu akĩmboya kengumba ungo cia wono kia kwa Waing'a ndigacoka gwake rĩngĩ ndigacoka. Ti sawasawa kama kwenda tucoka na tumite twite na mbere na William Ruto ukiria ni njara mbere tuone twite na mbere na William Ruto. Asante sana, thank you very much.
Haya, niko hapa na Mheshimiwa Kathuri Murungi, mbunge wa kutoka kule South Imenti.
Okay. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Leo nataka tuhakikishie naibu rais. Tuhakikishie naibu rais kura hapo ya Mikinduri, kura yote ni ya Hustler Nation. Sawa sawa. Na sisi tuambie naibu rais ya kwamba tuko tayari tukiwa Wameru kuungana na yeye kuunda serikali ya 2022.
Tunakubaliana namna hiyo? Nani ako tayari tuunde serikali ya 2022 ya Hustler Nation? Chukua. Basi. Aya, basi. Mimi naona gari ya Hustler Nation, gari ya Hustler iko tayari kubeba Mikinduri kwenda Meru. Na kwa hivyo sisi tukiwa viongozi wa Meru, tumesema tutatembea na Ruto 100 kwa 100, na sisi mambo ile kitendawili hatutaki kabisa. Na kwa hivyo wale wanatuletea huyu mtu wa kitendawili, lazima sisi tutawanyorosha wakati ikifika, si ndio? Nani anataka Hustler Nation? Hustler, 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 Hustler. Bas, bas, bas.
Haya, niko hapa na mheshimiwa Mithika Linturi. Sasa nyinyi wangwana wa Sacco, relax, relax. Wapi chairman? Kuja hapa bwana chairman. Ndio hii shilingi 100,100 ya sacco yako hiyo, enda upange. Sawa? Haya, endelea.
Watu wa Mikinduri hamjambo? Harambee! Harambee! UDA! Naibu wa Rais, unajua tumepitia hapa sababu ya mapenzi yako kwa hawa watu wa Mikinduri. Na wakati uliposema tupitie hapa, kuna mtu, mnaniona sasa? Kuna wakati tulipoamua tupitie hapa, na kwa vile watu hapa wengi wanakupenda, mimi kuna rafiki hapo kwa hii mkutano ambaye sikuwa namjua, ambaye alituma message na akaniambia tafadhali tusipite Mikinduri. Na kwa hivyo na kwa heshima kuu, ningetaka wewe kijana unaitwa Job usimame hapa, ngoja usalimie hawa watu dakika moja.
Haya, haya, haya. Nitawapanga. Ngojeni, ngojeni kidogo. Pangana na nyinyi, relax. Kuja, kuja wewe kwa mikono.
Watu wa Mikinduri.